Naitwa Paulina Peter, ni mkazi wa hapa Majengo. Tatizo langu ni damu, natiwa damu kila mwezi chupa 4-5. Tatizo lake ninamwaga damu sana. Imeanza tangu kwa tarehe 1 mwezi wa 5 nilipoanza kutiwa damu mpaka leo hii. Shida ilikuwa nilipewa transfer kwenda Muhimbili, kaandikiwa transfer tangu mwezi wa 5, kaambiwa niende Ocean Road, lakini kutokana na mambo ya hela ndio maana hili tatizo bado linaendelea, sababu sijapatiwa tiba yenyewe maalum, ila ndio tu nikijisaidia tu kununua dawa, hela ninayopata ni ndogo, nanunua tu vidonge na meza basi. Sasa mpaka leo ndio imeshindikana. Ndio mama jirani yangu huyo hapo kaniita siku hiyo, ndio tukaongea, nikamwelekeza hali halisi, akaniambia basi twende lifuatilie hili swala, maana ninazidi kukuumiza. Natoa shukrani kwa wote mlioguswa na swala hili, viongozi wa serikali ya mtaa na huyu mfadhili aliyetoa hizi hela, wote na jumuiya yangu, nashukuru sana.
Swala la Mama Gasto, Mama Gasto ni jirani yangu na amekuwa akiugua muda mrefu sana, na homa yake ni hiyo kama alivyoeleza kwamba ni muda, yani hedhi yake ya muda mrefu isiyo katika, na anamwaga damu nyingi sana, na kila mwezi anaongezewa chupa zaidi ya 3 au 4. Sasa swala lake, kwa sababu mimi ni jirani nalijua swala lake na linaniumiza sana, kwa sababu nilikuwa natamani kumsaidia aende mbali zaidi, lakini nilikuwa sina uwezo mkubwa kuweza kumsaidia, tunasaidiana tu vitu vidogo dogo. Kwa hiyo baadaye nikafikiria kwa makini, kwa kina, nikawa nawaza na nilikuwa namuombea sana nifanyaje, lakini nashukuru Mungu akaniongoza, akanipa mwanga, nikaweza kumfuata yeye mwenyewe na nikamuuliza, naona bado hali ni mbaya, una mpango gani mpaka sasa hivi umefikia wapi? Akaniambia mimi sina uwezo wote, kama una lolote la kufanya basi naomba ufanye tu nisaidie, mimi nipo tayari. Nikamwambia basi inabidi tuonane na viongozi wa serikali za mitaa, kwa sababu hapa tulipo tuna watu wa serikali za mitaa na wao wanaweza wakatusaidia pamoja na watu wengine. Kwa hiyo nikaenda kuwasiliana na mwenyekiti wetu wa mtaa Mr. Stamili, nikaongea naye na yeye pamoja na timu yake. Kwa hiyo tukakutana, tukajadiliana, ndo akatafuta, akasema basi amepatikana mtu ambaye anaweza kusaidia ambaye ni huyu Mr. Joel au hiyo Joel Foundation. Kwa hiyo mpaka kufikia leo nikasikia kwamba leo ndo anakuja hapa au wafadhili wanakuja kumletea kiasi cha pesa kwa ajili ya nauli kuanzia kwenda huko Ocean Road kwa ajili ya matibabu.
Kwa majina naitwa Fanikio Juma Chijinga, ni diwani wa kata ya Chuno. Awali ya yote nami nimshukuru Mwenyezi Mungu kutana, lakini pili nipeleke shukrani kwa mkurugenzi wa Joel Nanauka Foundation kwa kuliona ili kwanza kuliona, lakini pili kuguswa, lakini pia niwashukuru watu wote kuanzia jirani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, uongozi wa chama kwenye level ya kata, kwa ngazi zote, kwa namna ambavyo wameweza kushiriki katika hili, kuona namna gani huyu mwananchi dada Paulina maarufu Mama Gasto ana kwanza kilio chake kinasikika na kinakwenda mbali, wadau wengi wamefikiwa, lakini mdau huyu mmoja ameguswa na kwa haraka sana amechukua hatua walau kwa kuchangia nauli, lakini pia tumeambiwa akishafika Dar es Salaam maana yake ataendelea kuwa chini ya uangalizi wake, kwa maana kipindi cha matibabu na baadhi ya gharama ambazo zitahitajika kwenye matibabu.
Kwa majina naitwa Abdulaziz Rashidi Omari, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Chuno, ambao tuko kwenye mtaa wetu wa Majengo. Kuna mwananchi wetu au mwananchi mwenzetu ambaye ana tatizo la kiafya. Mama yetu, ni tatizo lake ambalo liko toka mwezi wa 5 mpaka sasa hivi. Nadhani kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha hapa siku ya leo, lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa ndugu yetu Joel Nanauka au Joel Foundation kwa kuweza kuitikia na kuguswa na hili tatizo la huyu mama na kuweza kumsaidia. Joel Nanauka Foundation inafanya kazi kiweledi zaidi kwa kuweza kuwasaidia watu wenye matatizo ya kiafya na matatizo mengine. Nadhani ameguswa na hili tatizo la huyu mama na kuweza kumsaidia kiwango cha pesa 250,000 kwa ajili ya kwenda kupata matibabu. Nadhani Mwenyezi Mungu pia aweze kumzidishia zaidi foundation yake iweze kufanya kazi vizuri.
Lakini pia sisi kama chama tumeshirikiana na huyu mama kihali na mali, lakini pia katika utekelezaji wa ilani wa chama chetu cha Mapinduzi tumesimama kwa pamoja kuweza kuwasikiliza wananchi na kuweza kuwasaidia wananchi kimawazo, kihoja, nadhani tunaenda hivyo. Kwa hiyo nishukuru kiujumla Joel na Nanauka Foundation kwa kuweza kumsaidia huyu mama ili kuweza kutatua tatizo lake la maradhi yake ambayo ameyapata, na sasa hivi kama tunavyoona anaenda kupata matibabu Dar es Salaam Ocean Road.
Naitwa Fadhili Omari Ngambuja, ni mwakilishi wa taasisi ya Nanauka Foundation, ndipo mtaa Majengo, kata ya Chuno, kwa mama yetu Gospel. Tumekuja kwa ajili ya kuweza kumsapoti kwa kiasi cha shilingi 250,000 ambacho kitaweza kumsaidia kuelekea Ocean Road Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu kwa maradhi ya muda mrefu ambayo yanayomsumbua. Lakini kwa niaba ya taasisi kupitia mkurugenzi wetu Joel Arthur Nanauka, tunaweza kutoa pole kwa mama yetu kwa namna ambavyo alipata changamoto za muda mrefu. Lakini kama taasisi ilipokea barua ya maombi ya kuweza kumsaidia mama yetu. Kuna baadhi ya watu wadau na majirani waliguswa na kuona kuna mdau yupo anaweza kumsupport, na kweli sisi kama taasisi tulipokea barua ya maombi na tulipokea, na chini ya mkurugenzi wetu Joel Nanauka aliweza tu kuguswa na yeye akasema sawa, iko tayari kumsupport mama kwa ili aweze kupata matibabu. Na kweli siku ya leo nimemwakilisha Joel Nanauka niweze kutoa kiasi ambacho atatoka kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam kupata ili akapate matibabu. Lakini baada ya kufika kule naamini kwamba mama atapata matibabu, lakini taasisi itakuwa bega kwa bega kumsupport mama mpaka pale tuangalie mpaka afya yake itapokuwa mzuri. Lakini pia mimi nawashukuru viongozi wa serikali wa mtaa na pia viongozi wa chama na pia na majirani na watu wengine ambao wadau waliweza kujitokeza siku ya leo na kuweza kuona namba waliguswa na pia wameona namna gani kama taasisi ilivyoguswa na kuweza kumsupport mama yetu. Pia kwa niaba pia ya taasisi tunatoa wito kwa wadau wengine ambao wako nje ya taasisi yetu, kama watajitokeza wajitokeze kumsupport mama yetu, kwa sababu pia ni yeye ni mlezi, ni mama kama watu wengine wanahitaji support kubwa sana. Tunaamini changamoto zipo nyingi kwa za maisha ambazo mtu anakosa kupata matibabu ama pia anakosa kuendeleza kile ambacho anahitaji katika maisha yake.